Na waambieni mimi dada yenu wa taifa, Samia kaua zaidi ya Watanzania 10,000. Gen Z zaidi ya 10,000 kaua Samia. Hii nawaambieni dada yenu, kuna siku mtaiprove, siku Samia akitoka nje ya madaraka, pale familia zitakapoweza kutoka public na kusema majina na kusema watu waliopotea, watu wakiweza kutoka, mtaona dada yenu nilikuwa naambia kweli, Samia kaua zaidi ya Gen Z 10,000. Kule Tunduma na Mbeya ndo kaua wengi. Tunduma ndo wameuliwa wengi. Tunduma na Mbeya alikuwa anaingiza askari nyumba kwa nyumba, wanasaka watoto wa kiume, wanawapiga risasi. Huyu sio rais ndugu yangu, huyu sio rais ndugu zetu. Samia sio rais, huyu ni adui wa Tanzania. Na kwenye katiba ijayo tutakayoipata, tunaipata katiba mpya, katiba ijayo tunayoipata lazima iweke kwamba akifa rais madarakani ni miezi 6 tu, lazima uchaguzi urudiwe ndani ya miezi 6. Na kwenye hiyo miezi 6 huyo vice president aliyochukua urais haruhusiwi kufanya appointments zozote, ili asifanye ushenzi aliofanya Samia. Nao nilikuwa simwamini Polepole alivyosema Magufuli kauliwa, na sikumwamini kwa sababu Polepole nilikuwa nimemchukia sana kipindi cha Magufuli, na nilimchukia. Watanzania mpaka leo hamnielewi why nilichukia kipindi cha Magufuli. Nilichukia kipindi cha Magufuli sababu nilijua atakayefuata baada ya Magufuli naye atajaribu kuwa dikteta. Sasa hivi tumepata dikteta ambaye anawachukia Watanganyika. Yeah? No matter what. Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama, wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii. Msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii, mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii. Lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana. Napambana. Na sio mimi tu napambana, wengi wanapambana, wengi wanapambana zaidi hata mimi. Wengi ni vile hawana majina, kila mtu anapambana. Hii issue haina kiongozi, haina mtu anayefanya the most, haina star, haina. Mimi msinichukulie kama mimi ndio niliyefanya chochote au mabadiliko, msinichukulie. Mimi niko hapa kwa sababu Watanzania mko nyuma yangu. Mimi niko hapa naonekana napambania Tanzania kwa sababu nyinyi mna support nachosema. Bila nyinyi mimi I'm nothing. Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanapost video nyimbo zao kama kawaida. Wanatoa tu matamko ya kipumbavu. Kama nimewakwaza samahani, kama umewakwaza samahani. Watu wamezika ndugu marafiki. Can you imagine kama Alikiba, Diamond Platnumz wangesimama miezi iliyopita wakasema Watanzania tupambane, tunaonewa. Watanzania tupambane, huu uchaguzi sio. Kwa nini huyu anafunga watu wengine wasipambanie urais? Kwa nini agombe? Kina Diamond, imagine kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo, Kina Nandy, kina Billnass, kina wapumbavu wengine wote wale Walamata, ni si wale wasanii wa Malamata. Imagine wale wote wangesimama, wangesema Tanzania tusikubali huu utekaji wa Tanzania, no matter what. Naomba Gen Z nchi nzima, wa mama wa baba mliozika watoto, ndugu jamaa na marafiki mliozika watu, msikubali kutii, msikubali kutii, kwa sababu mkisha kubali kutii, mjue na watoto wenu watakuta hii hayo hayo. Hatukubali kutii, lazima Tanganyika iwe huru. Na ndugu zangu, msinione kimya, siposti huko, napambana, napambana. Na sio mimi tu napambana, wengi wanapambana, wengi wanapambana zaidi hata mimi. Wengi ni vile hawana majina, kila mtu anapambana. Hii issue haina kiongozi, haina mtu anayefanya the most, haina star, haina. Mimi msinichukulie kama mimi ndio niliyefanya chochote au mabadiliko, msinichukulie. Mimi niko hapa kwa sababu Watanzania mko nyuma yangu. Mimi niko hapa naonekana napambania Tanzania kwa sababu nyinyi mna support nachosema. Bila nyinyi mimi I'm nothing. Ndio maana siwaelewagi wasanii wenu. Bila nyinyi wale ni nani? Ni nani wale? Leo mnapigwa risasi mnakufa, wale wasanii wenu wanapost video nyimbo zao kama kawaida. Wanatoa tu matamko ya kipumbavu. Kama nimewakwaza samahani. Kama umewakwaza samahani. Watu wamezika ndugu marafiki. Can you imagine kama Alikiba, Diamond Platnumz wangesimama miezi iliyopita wakasema Watanzania tupambane, tunaonewa. Watanzania tupambane, huu uchaguzi sio. Kwa nini huyu anafunga watu wengine wasipambanie urais? Kwa nini agombe? Kina Diamond, imagine kina Diamond, kina Zuchu, kina Alikiba, kina Harmonize, kina Marioo, kina Nandy, kina Billnass, kina wapumbavu wengine wote wale Walamata, ni si wale wasanii wa Malamata. Imagine wale wote wangesimama wangesema Tanzania tusikubali huu utekaji wa Tanzania. Hatujawahi kuumia hivi, hatujawahi kuteseka hivi. Mimi personally nimeshazika baba ambaye ndo alikuwa kila kitu kwangu dunia hii. Wanaonijua wanajua baba yangu ndo alikuwa kila kitu. Nimeshazika baba, nimeshazika mama. Ila hii wiki iliyoisha ndo ilikuwa wiki ngumu ambayo nimewahi kuexperience kwa maisha yangu. Gen Z, naona kila kitu mnachopanga kufanya. Naona message zenu. Hamkosei, hamkosei, mko sahihi. Hatuwezi kukubali, hatuwezi kurudi nyuma. Wameua ndugu zetu. Samia kaua ndugu, Samia Suluhu kaua Watanganyika. Hakujali umeandamana hujaandamana, alikuwa anaua tu Watanganyika bila kujali. Hii ni chuki. Hatuwezi kuwa na rais aliyetuua.
Hatuwezi kukubali kuwa na rais aliyetupiga risasi za vichwa kwa kudai haki, kawapiga. Unajua kuna ile kwamba labda angetaka tu kuwadeter, labda hii sio kwamba alitaka kuwadeter, hii alitaka kuwaua, alitaka kusend message. Hatuwezi kukubali. Nyerere, kina Nyerere wangekubali, bora tumwache tu huyu mkoloni, leo tungekuwa wapi? Hatuwezi kukubali. Watoto wetu, wajukuu zetu hawawezi kuja kukuta nchi hii. I'm trying to be strong. I'm trying. Kuna siku nitaongea na nyinyi, siku nitaongea na nyinyi baada ya ukombozi, kwa sababu ukombozi unakuja. Trust me, niliwaambia before na ninawaambia tena, hakuna urais wa Samia, haupo. Sio baada ya kuua Watanganyika kwa kiasi hiki. Ndugu zangu, Samia kaua mpaka sasa hivi. Mimi dada yenu wa taifa, mnanijua, sinaga fake news, sinaga ku create uongo uongo ili sijui nimdidimize nani, na mnanijua hata kipindi nafanya umbea mnanijua, nilikuwa nikiandika habari alafu nikipata habari ya ukweli narudi nawaambieni guys, hii habari kuna correction, kwa sababu mimi sijawahi kutaka kuwaambieni uongo. Na hii ndio maana leo nina influence kwa Tanzania, ni kwa sababu huwa nahakikisha nawapa habari ya ukweli, sio habari naotaka mimi kuitengeneza mimi, ya ukweli. Na ndio maana kipindi chote cha kampeni za CCM walishindwa. Niliwaambia before na ninawaambia tena, hakuna urais wa Samia, haupo. Sio baada ya kuua Watanganyika kwa kiasi hiki. Ndugu zangu, Samia kaua mpaka sasa hivi. Mimi dada yenu wa taifa, mnanijua, sinaga fake news, sinaga ku create uongo uongo ili sijui nimdidimize nani, na mnanijua hata kipindi nafanya umbea mnanijua, nilikuwa nikiandika habari alafu nikipata habari ya ukweli narudi nawaambieni guys, hii habari kuna correction, kwa sababu mimi sijawahi kutaka kuwaambieni uongo. Na hii ndio maana leo nina influence kwa Tanzania, ni kwa sababu huwa nahakikisha nawapa habari ya ukweli, sio habari naotaka mimi kuitengeneza mimi, ya ukweli. Na ndio maana kipindi chote cha kampeni za CCM walishindwa kupambana na habari zangu, kwa sababu nilikuwa nazileta kwa facts, na nilihakikisha kipindi cha kampeni kila habari nayoileta nimejidhatiti kwamba hawawezi kuirefute. Na leo nawaambieni Watanzania, nawaambieni leo, mi mwenyewe najiona kama nime underestimate kwamba sijatoa kiasi kikubwa kinachotakiwa kutolewa.